Mzee wangu, tatizo nini? Mbona wapigia wagonjwa wengine kelele eh? Wewe si unaumwa lakini. Sasa umeinuka unataka kwenda wapi? Tatizo nini? Hebu niambie kuna tatizo gani? Ha? Kuna wagonjwa mnawapigia kelele, hawahitaji kupigiwa kelele tafadhali. Nakuomba mzee, tulia. Ha?
Jamani daktari, hebu jaribu na wewe kuvaa viatu vyangu. Sasa amekuja mgonjwa wa kwanza amechomoka humu, amekufa. Wa pili naye shwa amekufa. Wa tatu. Sasa imagine wewe nawe daktari, huo moyo unaupata wapi? Na hayo hayakuwa mazumuni ya kwangu kuugua. Mimi nilitaka niwe napata chochote, waniletee nyama, soseji, maziwa, vitu vizuri. Sasa na hizi Israeli mtoa roho yupo humu humu. Sasa nani aviemo humu? Hamna kama chakula basi na kupona. Ndaponea vizuri nyumbani. Haiwezekani kidogo tu huyu amechomoka. Huyu tena amechomoka. Mwingine nami sijachomoka basi sasa naomba nirudi, waambie ndugu zangu mimi nirudi.
Mzee, hivi huoni kama unawasumbua ndugu zako? Alafu pia unajichulia, unamkufuru Mungu. Eh? Huwezi ukasema unaumwa wakati uumwi. Eti umekuja kwa malengo huu unapata chakula kizuri kweli? We mzee, au ndo nyie tunaosema wazee wa ovyo? Haya, amka, nenda, nenda sasa, toka. Usiwasumbue wagonjwa wengine hapo, utakula makofi bure.
Nakuomba dada yangu, kaka yangu, subscribe basi.